Wameona kabisa mimi ndo Sterling mwenye picha. Kwa hiyo niachie picha yangu nilicheze mwenyewe. Wasiingie, maana wasije kuingia kwa miguu miwili baada ya kuona yule pale anaonekana kwenye mitandao. Ilibidi kule kule alikokuwa kule wangemfuata huko kwa akawa naye, lakini kwa sababu sasa hivi alipokuwa hapa ni nafasi ya mtu mwingine. Nilifika pale, tukio nililofanya lilikuwa baya, lakini kwa sababu ya hasira nilimchana na viwembe sawa sawa, kiukweli yani. Na naonekanaje, nawekwaje yani. Kwa hiyo lazima niwe mkali kabla, wanasema jihadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo hivyo ndio maana nimekuwa mkali. Hata kama angekuwepo siku ya wanawake duniani, basi sijui angenipa nini au angenifanyia nini, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nabaki tu na uchungu, nawaza vitu vingi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, kama ambavyo nimekuambia kwamba kwenye Cheche ya Jicho la Uswazi leo tunakutana na dada yetu wa kuitwa Wastara. Wengi tunamfahamu sana kunako tasnia ya Bongo Movie na stori nyingi ambazo zinafanya wengi mumfahamu. Sister, mambo?
Poa kabisa kabisa.
Fresh kabisa kabisa.
Yani kabisa.
Una wasiwasi?
Hata pressure. Una wasiwasi lakini una pressure.
Wastara hana hata pressure.
Sina pressure ya kupanda wala ya kushuka.
Sawa. Kwa sasa hivi tunazungumzia siku ya mwanamke duniani. Nataka kufahamu siku hii kwake Wastara ipoje?
Siku hii mara nyingi Wastara huwa anakwenda Sweden. Kile inapoingia tarehe 8 mwezi wa 3 nanikuta niko Sweden kwenye mkutano wa wanawake duniani. Lakini kwa bahati mbaya safari nimepanga safari yangu mbele kidogo. Kwa hiyo nimeikosa, lakini ni siku ambayo mimi nimekuwa nikiipa heshima. Nakumbuka hata mwaka jana nilikuwa nimetoka hospitali, nimefika hapa Tanzania, nimekaa kama siku 10 tu nikaondoka kwenda Sweden. Aliyakuwa bado nilikuwa mgonjwa, yani naumwa bado kabisa. Lakini kwa kuwa nimeipa kipaumbele, ilinibidi nisafiri hivyo hivyo na madawa, madripu, sindano, yani hivyo. Kwa hiyo ni siku ya muhimu kwangu kumuona mwanamke anaelekea kwenye ukombozi. Yeah.
Wastara ni moja kati ya mwanamke ambaye unapomzungumzia mwanamke tunaambiwa wanawake wengi sana wanapitia vitu vingi vigumu, yani maisha yao yana changamoto nyingi ngumu, lakini Wastara pia ni moja kati ya mwanamke ambaye amepita magumu mengi ambayo tunayafahamu na pengine mengine hatuyafahamu. Kwenye siku hii Wastara, nataka kujua kile ambacho kipo kama maumivu ambacho huwezi kukisahau binafsi ni kipi, na ikifika siku, tusiongee tu yale ya furaha, tuendelee na maumivu pia. Ikifika siku hii unakikumbuka na bado kinaumiza moyo wako.
Kama vitu viwili. Cha kwanza nilitamani mama yangu angekuwepo. Yaani hilo ndo sana. Yaani naona vibaya, naumia sana nikiona watu wanaposti mama zao siku kama ya wanawake duniani. Lakini mimi sina wa kumposti, nina dada tu, nina wadogo. Lakini na wish kwamba vipi mamangu angekuwepo kwanza kaniona mwanae niko sehemu gani. Masa hajabahatika hata kuona uwezo wangu kwenye sanaa. Alikuwa anajua napenda kuigiza lakini hajaona kama nimefanikiwa kuigiza, hajui. Hajui kwamba ningemuonesha upendo kiasi gani mwanae siku ya wanawake duniani. Ningemfanya yeye nani katika siku kama ya leo. Kwa hiyo hii inanipa uchungu kuona nakosa wa kumpa hii nafasi ya siku ya leo zaidi ya mimi tu mwenyewe na ndugu zangu. Na kingine ni nakumbuka watu waliokufa tu, utanisamehe kwa sababu nahisi ndo wao ambao wangekuwa na nafasi kwangu mimi ya kunifanya niione ni siku ni bora zaidi ya kuliko ilivyo wenyewe. Marehemu Sajuki, huyu alikuwa ananifanya mimi nijione mwanamke bora kuliko mwanamke yote duniani. Nilikuwa ninajiona nina sifa zote. Kwanza nilikuwa sijui hata kama mimi natumia mguu mmoja. Sijui, nilikuwa najua kabisa mimi na miguu yangu yote miwili, kwa vile alivyonipa nafasi katika moyo wake, katika maisha yake. Na akisikia kitu chochote kinachomhusu mwanamke, kwa sababu alikuwa anajua nina dream nyingi kuhusu wanawake. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatumia kila alichonacho kunifanya nifurahie ile siku mara mbili. Kwa hiyo naamini hata kama angekuwepo siku ya wanawake duniani, basi sijui angenipa nini au angenifanyia nini, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nabaki tu na uchungu, nawaza vitu vingi kwa siku kama hii ya leo.
Mipango ya Mungu pia, lakini pole pia. Yale ya furaha sasa, kile ambacho Wastara anaweza kakaa akawa anakifurahia na kujivunia.
Kwanza najivunia ujasiri, na ujasiri huu ulinisababisha mimi nipewe ubalozi kutoka nchini Sweden, balozi wa wanawake Afrika na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Ujasiri wangu wa kuelezea yale magumu niliyopitia kama mwanamke na nikapambana nikasimama. Nilielezea kwa watu ambao siwajui, sina. Kwa hiyo ni siku ambayo katika furaha basi na furahia ujasiri wangu ambao ulisababisha nipewe balozi nchini Sweden, na nilipewa siku kama hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo najivunia na naifurahia kwa sababu nina kumbukumbu kwamba nilifanya kitu na nikapewa kitu kwa ajili ya hawa wanawake. Kwa hiyo ni siku ambayo pia ina kumbukumbu nzuri, yani kila inavyokuja mimi pia najitahidi pia kufanya vitu kwa ajili ya wanawake, kuwatengenezea nyimbo zenye ujumbe. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia kwenye hii siku ya wanawake mimi kuanza kutengeneza nyimbo zenye ujumbe zinazohusu wanawake. Kwa hiyo bado pia nina furaha na pia nimekuwa nikitoa nyimbo yangu tu kwa ajili ya watu watumie kupitia hii wanawake, siku ya wanawake duniani. Hivyo.
Wanawake wengi tukiwazungumzia wanawake kwa sasa wanakutana na changamoto nyingi sana, hususan changamoto za kimahusiano, ya kimapenzi. Kwenye siku hii ya mwanamke, changamoto na matukio ya kimahusiano kwa Wastara ipo vipi?
Changamoto haziwezi kukwama. Yaani unajua kuisha changamoto ni mpaka pale mtu unafukiwa, yani kwenye futi 6 ndo basi. Kwa sababu kila unavyoendelea unazidi kutengeneza maadui, na mtu huwezi kusema mimi bwana nilishaikuwa na mtu basi sitaki tena kuendelea katika mahusiano. Huo ni uongo. Nikijiangalia sijisemi kama ni mzee, miaka 30 na 35. Najiona bado binti kabisa, japokuwa kila mtu ana tafsiri yake. Lakini huu ndio wakati ambao mwanamke anahitaji kuwa na mtu wa maisha yake. Yaani ni wakati mgumu sana kwa mwanamke anapofikia miaka 35, 40. Yaani ni mtu ambaye ana uhitaji zaidi wa kuwa na mtu kwa sababu mipango, hisia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo una harakati nyingi, vipingamizi vingi, changamoto nyingi sana katika safari yangu ya maisha ya mahusiano. Lakini napambana.
Na kwa sasa hivi yapoje sasa mahusiano?
Yako vizuri tu, yani tunafurahia, tunaendelea kuburuzana, lakini tuko happy. Yeah.
Wastara, ushawahi kugombana na mwanamke mwenzako kisa mahusiano yako?
Yeah, nishawahi kugombana
Kwaje?
miaka kama 16, 16, 18 hivi nyuma. Nilikuwa na mdogo wangu, alikuwa na rafiki yake. Walikuwa wanakuja nyumbani ambako mimi niliolewa. Kwa walikuwa wanakuja naye sana nyumbani rafiki yake. Yaani nikamchukulia rafiki yake. Kumbe yule msichana behind akawa anatoka na mume wangu. Kwa hiyo kitendo kile usiku anaweza kanidanganya naenda kazini, kumbe anaenda klabu na yule mwanamke hivyo. Ndugu yangu alishindwa kuvumilia, akanambia bwana fulani rafiki yangu, lakini nimemleta kwako naona yuko hivi na hivi. Nikamuuliza anaishi wapi? Akasema anapokaa sipajui. Anafanya kazi wapi? Akanitajia anafanya kazi sehemu fulani. Basi mimi mchana kweupe nilitoka nilikotoka. Nilifika pale, tukio nililofanya lilikuwa baya, lakini kwa sababu ya hasira. Nilimchana na viwembe sawa sawa. Kiukweli yani. Na kitu ambacho baadaye
Wastara naye yuko vizuri kwenye kuchana.
nilikuja nikajutia. Of course, yani ni hivi, mimi ni mpole sana afu mjinga. Lakini ni mkorofi duniani hakuna. Hususan ukinigusa kwenye moyo. Yaani ukinifanyia kitu cha kunigusa, moyo wangu tu ukasema hii siwezi kuvumilia, basi naweza nikafanya kitu chochote tu kile. Kwa hiyo hivyo yani, na sio mara moja, sio mara mbili, hususan katika uhusiano wangu huo naweza kusema nimefight sana na wanawake kiasi kwamba mpaka baadaye nikasema sitaki, sitakuja kusubutu kugombana na mwanamke yoyote katika mahusiano. Basi inatosha, manake nilikuwa najaribu kumfanya yule mtu aone kwamba kile anachokifanya kinaniumiza, lakini hakuwa anaelekea kule. Nilikuwa najifanya ni mwanamke, yani ni mwanamke mwenye kuvumilia, mwenye upendo, lakini vitu vyote hivi hakuvielewa, kaa bado vile vile na tabia zake. Kwa hiyo nika realize kwamba mimi nikiona mtu ana tabia kama hizi, cha msingi ni kumuepuka. Na uwezi kuamini baada hapo kweli nikawa hivyo. Yani nikiwa na mtu nikiona tu yani Mapepe kona nyingi sana, naondoka bila kuaga. Sijawahi yani kuachwa, mimi najiondoa mwenyewe, sitaki shari. Yani hivyo. Yani kama mtu naishi naye na najua napoishi ni kwangu, basi mimi naweza nikasafiri tu nikaenda nje nikaenda kukaa nini hapo, aondoke yeye pale aniachie nyumba yangu. Na kweli inakuwa hivyo. Mtu akishaona apokelewi simu, mahusiano hayapo, anaamua mwenyewe bebe vilago aondoke.
Jana chini.
Anachimba, anajua nimeshaharibu kwa sababu anajua kwamba kulikuwa kuna kosa hili nimelifanya na hili na hili na hili. Kwa hiyo imefika tu hapa mwanamke amechoka kuvumilia, ndio maana anaamua bora tu tutengane. Umeona? Lakini sasa hivi naona kama vile yani nitasemwa sana kwamba unaolewa unaachwa, unaolewa unaachwa, kumbe ndani watu hawajui kuna vitu vinavyoniumiza kama binadamu vinanifanya mimi sometimes nikimbie ndoa. Nataka kukaa na mwanaume sana, tunataka, kwa sababu nina watoto wanahitaji kuwa na baba karibu. Halikadhalika mimi pia sio mzima kama watu wengine. Kuna vitu naweza kufanya mimi mwenyewe na kuna vitu inabidi asimame mwanaume kuvifanya. Kwa namna yoyote nina uhitaji mkubwa sana mwanaume. Kuna vitu hawezi kunifanyia kakaangu, babaangu, hawawezi. Lazima awe mtu wangu wa ndani. Lakini sasa unakuta kwamba pamoja na uhitaji wangu nakutana na vipingamizi ambavyo vinasababisha nionekane ni mimi chizi ndoa, yani Wastara chizi ndoa, yani anaolewa asubuhi jioni anaachwa. Umeelewa? Yani kwamba anapenda ndoa lakini hawezi kuivumilia. Kumbe ni kweli kuna vitu ambavyo hata binadamu angekuwa na miguu sita basi asingeweza kuvumilia ambavyo nakutana navyo. Kwa hiyo sasa watu wamezoea kuona hivyo vinaachika. Sasa nasema sitaachika. Ila atakaye sogea karibu, zile biti nilizokuwa nazifanya kipindi hii huko, zile vurugu itabidi sasa nizirudishe kistaili. Yaani mtu anamwambia tu kwa mdomo, bwana kaa mbali na mtu wangu, tusigombane, tusikorofishane. Kuna kitu nimeshtukia, kuna kitu nimeona umefanya sio kizuri, kwa hiyo ili tusifike mbali, fanya hivi. Mtu asiponielewa, hatua zingine zinafuata. Yaani zinafuata tu, yani sio Mungu mimi kusema kwamba moyo wangu hauna kinyongo. Mimi sio mtume kwamba nimetolewa kinyongo, ni binadamu kama kawaida wanayopitia maumivu watu wote duniani. Basi na mimi napita hivyo hivyo. Sina kizuizi kwamba eti nisiumie kwa sababu Wastara msanii, kwa sababu Wastara kavumilia sana, kwa sababu kaolewa sana. Nina matamanio kama mtu mwingine, ninaumia kama mtu mwingine, na nina hasira kama mtu mwingine yoyote ambavyo anaweza kuwa nayo, na ninaweza kupigania cha kwangu kwa njia yoyote ile ambayo naona kwangu ni sahihi kama anavyofanya mtu mwingine. Kwa hiyo vote vinawezekana na vote vipo. Mazali ni binadamu, basi hakuna mtu kunishangaa yani.
Maumivu haya pengine ni story ambayo tumesikia kutoka kwako pia siku kadhaa tu zilizopita kuhusu mdogo wako pia ambaye nadhani ameolewa na Z Anto. Tunaona pia biti ambayo umejaribu kulitingisha, ndio sababu ambazo pia yale maumivu ambayo unayaona kwa umeyapitia unayaona kwa mwanamke mwenzako pia.
Kwanza naweza kusema huyu sio mke wa Z Anto. Ameshaolewa, alishaolewa miaka 7-8 huko nyuma na wakaachana. Na yeye ndo aliondoka kwa mwanaume akamwacha mwanaume, kaenda na maisha yake, kaenda kuanzisha maisha na mtu mwingine. Kwa hiyo Z alipitia katika maumivu, na sio hapo tu, bado aliendelea safari yake ya mapenzi. Lakini behind watu hawajui, mimi nafahamiana na Z miaka 15. Toka 2000 nafikiri na 7 huko 2008 tunafahamiana kabla hata sijakuwa karibu na marehemu Sajuki. Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana kabla hajakuwa na mahusiano ya kuoa, kabla hajakuwa yani ile jina lake ndo linaanza vile kutoka toka hivyo. Kwa hiyo sasa mtu akiona tu anaona kama Wastara amekurupuka au anaongea nataka kiki, kumbe ni watu ambao wameenda wrong time. Alafu na kingine kilichonifanya mpaka niongee kwa hasira ni ile kwamba mimi ndio nilitaka Z ya shoot na Binti Kiziwi video ya wamefanya, lakini sasa nikajikuta baada ya kufanya, yule alikuwa mke wake. Yani kikawaida lazima mimi nione wivu kwa chochote ambacho kinatokea, sintonifahamu, lazima nijikute yani naona wivu au una panic. Kwa hiyo kitendo hicho kimefanya kwanza watu wanitukane, wasielewe. Lakini ndio maana nimeamua kufunguka. Miaka 15 iliyopita ni muda mrefu tunafahamiana. Kwa hiyo wasijiulize mara mbili kwa nini nakuwa mkali. Na kwa sababu kingine, Z najua mnajua alikuwa amepotea kabisa kwenye game. Lakini naweza kusema hata masuala ya mahusiano yamemuathiri sana, na pengine yamechangia kwa sababu katika mahusiano yake hakupata support yoyote kumfanya aendelee kubaki kwenye nafasi, kuwa kwenye game, kuendelea kufanya kazi yake ya muziki. Matokeo akajikuta kwamba amejiingiza kwenye kufanya vitu vingine, kujishughulisha na biashara nyingine, lakini hakuupa nafasi tena mziki. Kwa sababu gani? Inawezekana mwenyewe aliyekuwa naye alikuwa hapendi, japo alimpendea kwenye mziki, lakini kafika hatua mtu kaona huyu akiwa huku anaweza kupata wanawake wengi au tafsiri zozote. Matokeo kampoteza mtu. Umenielewa? Sasa kwa nini apotee? Na mimi mtu namjua muda mrefu na najua kwamba ana uwezo. Kwa nini nikubali apotee? Kwa hiyo mimi nimeamua kwanza kukaa kuongea naye kibusiness, na nikamwambia bwana, kwa wote atakavyokuwa lazima urudi kwenye game. Kwa hiyo napambana kumrudisha. Wengine walishindwa. Kwa kama walishindwa kumpa nafasi yake ya kikazi, basi washindwe na huku kwenye mahusiano. Kwa sababu wameona kabisa mimi ndo Sterling mwenye picha. Kwa hiyo niachie picha yangu nilicheze mwenyewe. Wasiingie, maana wasije kuingia kwa miguu miwili baada ya kuona yule pale anaonekana kwenye mitandao. Ilibidi kule kule alikokuwa kule wangemfuata huko kwa akawa naye, lakini kwa sababu sasa hivi alipokuwa hapa ni nafasi ya mtu mwingine. Yaani yuko katika uwanja wangu, au niseme katika jimbo langu, yani ile jimbo hili lina mbunge wake maalum. Kwa hiyo tusiingiliane. Yeah.
Maana yake ni kwamba binafsi hupendelea kuwa ya karibu.
No, kikazi it's okay. Ndio maana hata mimi nilikubaliana naye afanye video.
Kazi sasa inaweza ikasababisha ukaribu ukazidi ukaja mengine.
Yeah, unajua anasemaga mahawara waachane, walikuwa mke wakaachana, lakini sasa hivi ikiwa inaweza kaa uhawara. Kwa hiyo uhawara huwa hauishi wala watu hawaachani. Kwa hiyo is it kwamba baadaye tena inatokea kashfa, sijui imekuwaje, Wastara lelele na nini na nini, lakini siwezi kuzuia Zedi asifanye kazi na Binti Kiziwi, ila iwe kazi basi.
Yasiwepo mengine haya ambayo yalisha
Kwa hiyo kukiwa kuna mengine tena hapo ndo utaniona nasema, na nafikiri haitakuwa tena kusema. Itabidi tu tufanye kinachowezekana. Yeah.
kinachowezekana. Sawa, tumepiga story nyingi sasa. Nataka cha mwisho kiwe kama message sasa kwa wale wanawake wote ambao wanapata changamoto, wanapata maumivu katika mahusiano walionayo kuelekea siku ya mwanamke, uachie na message.
Kiukweli mimi napenda sana kupigania wanawake. Bado sijaipata fursa nzuri kwenye jamii, labda na kiserikali. Nafikiri ningefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya wanawake. Na nasema naweza kusema ningewatetea. Lakini tukirudi kwenye swala zima la mahusiano, kuna wanawake waoga wanakata tamaa. Na kuna mwanamke anaona aibu kwamba mimi nikifanya kitu fulani au huyu mtu pengine niko naye anamtesa mtu, anamfanyia vitu havistahiki kwenye dini wala kwenye jamii, lakini kwa sababu labda yeye ni mke anaona nitavumilia kwa sababu nimeolewa. Hapana, mwanamke ni mtu ambaye ana nguvu sana kwenye dunia na hata kwenye ndoa yake ana nguvu sana. Kwa hiyo hebu tujipe nguvu kwenye ndoa zetu. Kwanza tuzilinde wenyewe na tuzipiganie. Na kingine, unapoona mambo yamekuzidi usisite kuachwa, kwa sababu huwezi kujua pengine Mungu yuko kati yako hapo, anakutenganisha na huyo mtu ili uende ukapate maisha mazuri zaidi sehemu nyingine. Tusiogope, tujiamini, tusiwe na hofu hususan kwenye mahusiano, na tutetee haki zetu katika ndoa. Umenielewa? Na nafikiri kwamba ambao huwaga watetee haki zao ndo wale wanatukana Insta wale, kwa sababu from nowhere. Lakini kama mtu anajua uchungu wa mahusiano ama uchungu wa ndoa ya mtu, basi mwanamke aliyekuwepo pale ndiye atakayeumia kwa lolote baya itakayotokea. Kwa haijalishi kulikuwa kuna fulani alipita, sijui kuna fulani alifanya hivi, hapo hakuna kuoneana huruma kwamba kuna mtu sijui alikamatwa akapelekwa wapi, kwa hiyo anatakiwa aonewe. Hapa tunaangalia mwenye haki na mtu wake ni nani, nani yuko naye mtu wake, aachiwe mtu wake, kwa sababu kila mtu anajua uchungu wa mapenzi, kila mtu anajua maana ya mahusiano. Kwa hiyo kikubwa mimi niko katika kutetea mahusiano yangu, yaani watu wanitukane mpaka wabadilike rangi, wawe wa blue, wekundu, nitasimama pale pale kwamba nitalipigania suala langu, nitapigania haki yangu katika mahusiano. Kwa hiyo si mimi tu, na wanawake wote mnatakiwa msimamie katika mahusiano yenu. Pengine unayavunja mwenyewe kwa kukata tamaa. Kama nilivyokuambia, mimi pia nimepitia katika kukata tamaa, kuyakimbia mapenzi sana tu nimeyakimbia. Lakini mwisho wa siku unakuwa unaweka idadi tu, fulani katoka, fulani kaingia, fulani katoka. Vipi kama unaamua kuwa jasiri na kupambana? Kwanza mwanaume mwenyewe atakuheshimu, atafanya vitu kwa uoga ambavyo anajua hivi vichafu sitaki mke wangu aone. Na vile vile hata hao wanaosogea karibu pia watakuwa na heshima. Si kuongea tu, maana mimi kuongea naongea na kutenda wanatenda, wala sifichi. Lakini tu napenda nimwambie mtu alafu akubali kosa lake, tumalizane. Yaani awe mstaarabu, tutaongea fresh. Lakini akikaidi basi ndo yanakujaga na mengine hapo hapo. Kwa hiyo kikubwa Wanawake tujiamini wenyewe katika mahusiano. Kila kitu kinaweza kikaenda sawa kwa sababu sisi ndo tuna nguvu kubwa kwenye mahusiano kuliko hata wanaume. Lakini mwisho wa siku tunaweza kuvunja mahusiano kwa mikono yetu wenyewe kwa kutokujiamini. Yeah.
Moja kati ya surprise ambayo nimeikuta hapa nyumbani kwa Sister Wastara ni tuzo ya Superwoman. Hii tuzo tuifahamu sister, ilikuwaje na ulipata wapi?
Hii kuna kikundi cha wanawake au wanawake tofauti tofauti ambao niliwasaidia kwa nguvu zangu zote. Kuna ambao nimewatafutia kazi, kuna niliowapa mtaji, kuna ambao nimewafundisha mbinu za biashara, wapo ambao niliokoa ndoa zao, niliowajenga kwenye mahusiano, yani vingi ambavyo mimi nilikuwa nafanya bila kujali nimempa mtu nini, nimemfanyia nini. Lakini kumbe wenzangu wao walikuwa na lao moyoni, yani kwamba walikuwa wanajali mchango wangu. Kwa hiyo wakajikusanya kama wanawake 150 hivi 200. Hawa wanawake wakanifanyia kwanza surprise ya birthday. Toka nimezaliwa sijawahi kuiona hii birthday ilivyokuwa kubwa. Ilikuwa kubwa sana, yani nilipata vitu vingi, yani sijui, maana mwenyewe paka nilikuwa sijielewi yani vile ninavyo enjoy. Na kingine kilichokuwa surprise kubwa ni kupewa tunzo ya Superwoman. Na ni kweli mimi kila nikiongea nao walikuwa wananiita Superwoman, Superwoman. Mpaka leo sometimes unaweza kusikia tu mtu ananiita Super, utajiuliza Super ndo nani? Ni mimi ndo naitwa Super. Kwa hiyo wakaamua waniandike kabisa Superwoman kwa jinsi nilivyowasimamisha. Haikujalisha kwa sababu hapa 2014 nina mwaka mmoja tu toka nifiwe na marehemu Sajuki, lakini bado nilikuwa na nguvu ya kuwasimamia wenzangu na nguvu ya kuwashauri, kitu ambacho hata wao waliona kwamba huyu kweli ni jasiri. Kwa hiyo hii tunzo kwangu ilikuwa ni bonge la tunzo, kwanza siku ya birthday yangu. Pili, nimepewa jina ambalo nalitamani niitwege maisha yangu yote, Superwoman.
Super.
Yani ni jina ambalo sijui nisemeje, nalipenda sana zaidi ya sana. Na nikakuta kweli tunzo imeandikwa Superwoman tarehe 27 mwaka niliozaliwa, mwezi wa 9 2014. Kwa hiyo naitunza sana, ila tu tunagombea na mwanangu wa kike. Kwa hiyo kafika tu mpaka kanivunjia tunzo yangu, na yeye anataka aitwe Superwoman.
Tukaendelea sasa kupambana pia tutafute nyingine.
Yes, kupambana kupo, nitapata na hakika nitapata, kwa sababu kama leo niliweza kuwa balozi kwa nchi za watu na kuitembelea Afrika, kuna nchi ambazo sijawahi kufika, nimefika, lakini kupitia uwanamke wangu au nafasi yangu kwenye mwanamke. Kwa hiyo naamini zipo, zitakuja tu.
Takuja.
Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.